Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Hai, hii sasa ni vita ya machawa wawili bana, Mwijaku vs Baba Levo vs Mwijaku bana, unaona Baba Levo vs Mwijaku bana. Ikumbuke tarehe 29 bana kutakuwa na show pale Uhuru Stadium, pale kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam bana, kutakuwa na show ya Harmonize bana, lakini Baba Levo amepost ameenda kwenye ukurasa wa Harmonize na kusema ya kwamba, akaweka komenti kwenye ukurasa huo na kusema ya kwamba aibu itakukuta tarehe 29 ndio utajua matumizi ya bangi yana madhara kiasi gani. Aibu itakukuta tarehe 29 ndio utajua matumizi ya bangi yana madhara kiasi gani bana. Tarehe 29 ambayo itakuwa ni show ya Harmonize pale uwanja wa Uhuru bana. Baba Levo kaposti kwenye ukurasa huo na kusema kwamba aibu itakukuta tarehe 29, matumizi ya bangi utayajua yana madhara kiasi gani. Lakini Mwijaku naye hakuwewe akasema sio kweli, akaja na kujibu ya kwamba, akamtagi Baba Levo, mjinga wewe, huyu ni msanii mkubwa, sio takataka zako. Mjinga wewe, huyu ni msanii mkubwa, sio takataka zako hizo unazozijua. Hutaamini hiyo siku, hautaamini hiyo siku. MC ni mimi mwenyewe. Hautaamini bana Baba Levo, hautaamini siku hiyo bana. Umejibiwa na Mwijaku bana kuwa hautaamini siku hiyo ya tarehe 29 pale Uhuru Stadium kuwa yeye ndo atakuwa ni MC. Huyu ni msanii mkubwa, sio takataka zako bana. Kwa hiyo takataka zake ni kama Diamond, Rayvanny, Mbosso Khan. Hizo zote ni takataka. Mwijaku bana anaziita ni takataka hizo bana. Unaona, hii ni vita ya wawili bana kati ya Mwijaku na Baba Levo, lakini wadau na wenyewe walikuja wakasema sio kweli, lazima na sisi tutie neno hapa, wanasemaje? Unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Wanatengeneza pesa sisi tu mihemko tu, wanatengeneza pesa sisi mihemko mbaya. WCB akaja akasema ya kwamba kwani eti Mwijaku na yeye ni mke wa Konde Boy ama? Mwijaku na yeye ni mke wa Konde Boy ama? Mwijaku na yeye ni mke wa Konde Boy. Lakini huyu hapa alikuja anasema kila mtu hapo anatetea ugali wa upande wake. Mwijaku anatetea ugali wa upande wa Harmonize. Harmonize Baba Levo naye anatetea upande wa kwake ambako ni kwa Diamond. Kila mtu lazima atasema ya kwake. Kwa hiyo hebu hii vita tuwaachie wawili mpaka wao wajiamue bana hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hao wapo kazini kama watu wengine. Hao wapo kazini kama watu wengine. Usipokuwa na macho ya rohoni utaelewa muda umejiajiri hivyo hivyo, ndo wamejiajiri hivyo hivyo. Watoto wa baba mmoja hao. Hao ni watoto wa baba mmoja. Sasa hawa wa nini? Sasa hawa wa nini? Hata acha. Naona, lakini huyu Mwijaku utashangaa sababu ya bangi atapigwa. Huyu Mwijaku atashangaa sababu ya bangi atapigwa. Migongano tu hiyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hao wapuuzi wameamua kutafuta ugali kwa staili hiyo. Hao wapuuzi wameamua kutafuta ugali kwa staili hiyo. Hao wanajua vizuri na shuleni wamesoma wote. Hao wanajuana vizuri, shule wamesoma wote. Kwa hiyo hiyo vita bana ni ya wao kama wao. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kweli bana, siku hiyo Harmonize aibu kubwa itamkuta. Siku hiyo tarehe 29 Harmonize aibu kubwa itamkuta. Acha tusubiri mpaka atafungulia watu waingie bure ili afiche fiche aibu. Watu watafungulia waingie bure ili afiche fiche aibu. Lakini huyu hapa alisema sio kweli, show za bure ni za kwenu tu huko. Harmonize hanaga show mbovu. Harmonize hanaga show mbovu, na wala sisi hatunaga show za bure, na tutaujaza uwanja kwa msanii mmoja.
Kusanya takataka zako zote zifanye uwanja wa Taifa, afu sisi tuwe uhuru pale, tuone nani atajaza. Kusanya takataka zenu zote. Takataka. Huyu kasema bana, sio kweli, anaga show mbovu. Kusanyeni takataka zenu, muwe uwanja wa Taifa, sisi tuwe uhuru pale Benjamin Mkapa, afu sisi tuwe uhuru pale zimetegeana migongo. Afu wao wafanye bure, sisi ni pesa, tuone nani atajaza. Hivi ni kweli? Haya ni ya kweli yanaoongelewa au huku bure huku pesa, afu huku kakusanya takataka zote? Diamond, Zuchu, Mbosso, Chui mwenyewe, Lavalava, Queen Darleen, Takataka zile zote zilizopo pale WCB, afu bure pale uwanja wa Taifa, alafu huku kuna Harmonize. Labda huku na Harmonize, Ibra, Angela, Na wengine wale, afu wao pesa, afu huku bure, alafu mtu anapiga nyomi tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ama kweli sisi wabongo tutabaki hivi hivi siku zote. Hatuvipendi vya kwetu. Hatuvipendi kwa vya kwetu kama hawa wanaosema takataka. Wakati kwenye takataka hizo huyo ndio katoka huko mpaka akaitwa Harmonize. Yaani kwenye takataka kule huyo ndo katoka huko mpaka tukamjua sisi kuwa Harmonize. Tuvipende vya kwetu jamani, tuvisifie vya kwetu. Lakini hapo angelikuwa acha ni Bruno Boy, shangwe lingekuwa ni lote, kila mtu angekuwa oyo oyo oyo, ni msanii mkubwa. Angekuwa ni Davido au Wizkid, angekuwa ni oyo oyo, hawa ndio wasanii wakubwa. Lakini kwa sababu ni wa kwetu tunawaita takataka. Ni kweli, kati ya Harmonize na Diamond nani takataka? Hapo hamna takataka, sema wanazidiana ranki tu. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mdogo atabaki kuwa mdogo, hata tufanye nini. Tusifieni jamani vya kwetu. Huu timu unaturudisha nyuma sana. Naona kaandika waraka bana huyu. Huu timu unaturudisha nyuma sana. Tuachane na timu. Ilikuwepo timu Kiba, timu Diamond, timu Harmonize. Sasa ziko wapi? Hazitupi faida yoyote, bali ni kukandamizana tu na kuanzisha bifu ambazo hazina faida. Wenzetu kule wanaanzisha bifu zenye faida. Fuatilia. Wanaanzisha bifu ambazo zinatengeneza faida, zinatengeneza, zina inspire, yani zinatengeneza mashabiki, zinawapa attention mashabiki. Sisi tumekalia beef tu bana, unaona? Tuachane na mabifu bana. Kaandika waraka mrefu sana huyu. Lakini huyu alikuja akasema hao wote wanapigania ugali. Hao wote wanapigania ugali. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu ya Safi Online, umesikia BABALEVO amezungumza nini na umemsikia Mwijaku amezungumza nini, na watu wameshusha komenti zao. Hebu nawe shusha komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Chawa.